Ndo kitu ambacho ona kama ni nyumba yako inawaka moto na hakuna plan B, there's no plan.
Mengi kwenye maisha. Karibu sana, this all about Sambuta Sambala Show Kass TV. Popote ambapo unatazama show, I say karibu sana kwa moyo mkunjufu, and this how we do. I go by the name The Lyrical DJ Sweet K. Popote pale ulipo pale nyumbani pia tunazidi kuzungumza na sisi, tuambie unatazama show kutokea wapi, sehemu gani, pande gani, upo kaunti gani. Kama wewe mtu wa Mombasa unawakilisha, asante sana kujumuika na sisi. Watu wa Nairobi, asanteni sana. Watu wa Kapsabet, Nandi, popote ambapo sijapataja pia unatazama show, basi bila shaka wakilisha mtaa wako kwa kutumia hashtag Sambaland Show ama Sambaland KE kwenye Facebook na Instagram, utakuwa unatupata zaidi. Lakini pia mimi unanipata kama @DJ SweetK. This is how we do. It's all about an Afro Wednesday. Wakizungumzia nyimbo ya Kijanisha, ni mziki ambao wasanii wengi wamekuja wamejumuika kwa pamoja kutoka kule Tanzania, wasanii kama kina Ben Pol, wasanii kama Christina Shusho, Joh Makini, wasanii ambao wamekuja pamoja kuweza kuleta taswira ambayo inamaanisha kuwa you need to be green, yani kuishi kwenye mazingira ya Afrika ambayo ni nature ina control. So pale popote ambapo ulipo tunasemaga usikate miti ovyo ovyo, tumia mazingira yako vizuri, hakikisha mazingira yako vizuri, ndio pia maisha yanakwenda vizuri. Ndio maana mziki unaitwa Kijanisha, making sure kuwa we green the economy ama the environment. Yes, lakini pia ndani ya nyumba itakuwa ni tofauti kidogo, mmezoea na kuwepo na wasanii kuzungumza na masuala ya mziki na mambo na kadhalika, na pia kukuza vipaji. Lakini mwisho wa siku leo nipo na mtu ambaye mwenyewe atakuwa anajitambulisha, ako na mengi sana ya kuzungumza, atakuwa mengi sana ya kuwafundisha. Sijui kama nitamuita mwalimu, sijui kama nitamuita daktari, lakini yupo hapo kuweza kuzungumza na wewe pale kijana pale nyumbani. Lakini kwa sasa tupo tayari sana kuzungumza na yeye. Hatuendi kwenye mada nyingine, tunakwenda straight kuweza kumkaribisha ndani ya studio. Atakuwa anasema majina yake nani na ana lipi la kutuambia. Lakini kwa sasa si karibu sana ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo shwari sana.
Aha.
Majina mimi naitwa BIDIAN Otieno Okoth.
Aha.
Nimefurahi kufika hapa.
Aha.
Ningependa kuzungumza vile unazungumza, lakini nitang'ang'ana tuone vile kunaenda.
Mimi nazungumza vipi? Mimi naona tuko sawa tu, tunaendana sawa.
Kiswahili shwari kabisa.
Asante sana, asante sana. Nilikuwa nataka nikuite Double O, Otieno Okoth.
BIDIAN Otieno Okoth, double O.
Yes bana, karibu sana BIDIAN.
Asante sana.
Kawaida kwenye kipindi changu hichi watu wamezoea kuwa tunazungumza kuhusiana na mziki na mambo mengi sana, lakini wewe kuna jambo ambalo unalifanya tofauti sana na mziki, lakini bado unazungumza na watu ambao wako kwenye sehemu ya maisha ambayo wanaishi kwenye mazingira, sababu hata wasanii wako kwa mazingira ya dunia hii. BIDIAN Okoth anafanya kitu gani?
Sasa BIDIAN Okoth anaongoza kundi ya vijana katika vuguvugu linalojiita Respect.
Mhm. Mhm.
Respect with a K.
Yes.
Anasimamia kwa Kiingereza Reproductive and Sexual Programs for Kenyan Teenagers.
Mhm.
Na umuhimu wa huu mazungumzo ni kwamba kuna mambo ya kijinsia ambayo tunapata kama wanawake wamedhalilishwa, mambo ya watoto vijana wako na kesi za teenage pregnancy ziko hapo, gender based violence, watu wanapigana huko nyumbani, wapata mtu amepata mchumba kidogo kidogo amemvalisha vibuyu kila saa ni kumpiga piga kama daramu.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Kabisa. Mhm.
Saa hiyo ndio mambo tunazungumzia kwa sababu ni masuala nyeti katika dunia yetu.
Mhm. Mhm. Aha. Kwa hivyo kwa kawaida unazungumzia uhalisia wa vitu ambavyo vinatokea kwenye kawaida ya maisha, lakini watu wengi hawavizungumzii. Asante sana BIDIAN. Sasa kabla tujagusia mada yetu, wewe kwanza ilikuwaje kwaje ndio ukaanza shughuli kama hii?
Sasa mimi nilikuwa mwanafunzi wa udaktari pale Kenyatta University.
Mhm. Aha.
Lakini jambo ambalo linanisumbua ni kwamba nilipokuwa katika shule ya primary school, shule ya kimsingi, alikuwa kuwa huko tulikuwa wanafunzi 33 na wanaume pale walikuwa 12 na wanawake ndio walikuwa wengi kitu kama 21.
Mhm. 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 Aha. Ah, shida. Mhm.
Lakini nilipomaliza shule yangu ya secondary, shule ya upili, hawa wanawake wengi wao walikuwa wametoka shuleni kwa sababu ya teenage pregnancy, walipata mimba wakiwa shuleni wakaacha masomo.
Mhm. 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 Mhm.
Na wanaume wenye tulikuwa nao wengine sasa wamekuwa na wachumba wawili, wako na watoto watano, wa sita, wameacha.
Mhm. Mhm.
Na hii uchumi ya Nairobi na Kenya mzima ni ngumu sana kuendelea hivyo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukaona tuanzishe hii vuguvugu ili tulikuwa tunajulisha watu, tunawaambia hivi kuna vile waweza jikinga, kuna vitu kama contraceptives waweza jisaidia nazo, kuna na watu pia wakuwe na matumaini ya kuwa
Aha. Aha. Mhm. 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 Mhm.
kitu bora kuliko kuwa tu wazazi.
Hapo ndo vitu ambavyo vilikufanya wewe ukaingia kwenye hili swala kwanza. Kwa sababu nataka uanzie hapo kwanza.
Haya ndio nilifanya. Hapo ndio nilifanya kwa sababu nilikuwa huko na wanafunzi wengi.
Mhm. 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 Mhm.
Unajua mimi huko Nairobi tuna warafiki wengi, kila saa wanasema tuko na mkutano ya alumni, watu ambao tulisoma na hao.
Mhm. Mhm.
Na mimi ningependa niende nipatane na wangu, lakini wengi wao nilisoma nao shule ya msingi hawakufika mahali nimefika, na hawakuwa na huu uwezo kwa sababu wanawake walipata mimba kwa shuleni, wanaume wengine walitoka kwa shule wakaenda kwa sababu ya hiyo majukumu ya kuwa na familia, na sasa mambo mengi katika maisha yao.
Aha. Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Kabisa. Mhm.
Na ningependa kama mtu akiwa mtoto, ni muhimu mtoto asikuwe na mtoto.
Aha, kabisa.
Ili wakuwe watoto wasome. Ningependa kuwa na marafiki ambao tunapiga gumzo na hao, tunaangalia wewe umefika wapi?
Kabisa. Mhm. Mhm. Aha.
Niko hapa, naweza kuomba deni, waniombe deni.
Mhm. Kabisa.
Sasa hiyo hapo ndio sababu nilianza haya maneno.
Aha. Aha. Sasa kuingia huko, unajua watu wengi wana vilio kule nyumbani ambapo wengi wananyamazia sana, ama tunasema katika lugha ya mtaani wanakanyagia. Watu wanapitia matatizo fulani, wanakuwa na issue fulani. Kama wanaume wengi wanasema wacha nijikaze kisabuni. Sasa ilikuwaje wewe ukajitokeza kuwa sasa mimi bana waziwazi, wacha niwe kama kiongozi kwa watu ambao wana maumivu haya?
Kujikaza kisabuni ni nzuri sana, wacha wajikaze kisabuni, lakini pia sabuni yenyewe huisha ukioga nayo yaisha.
Mhm. Kabisa. Aha.
Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba watu waweze kuwa wanajieleza mashinda ambayo yako nayo, wasijipate matabuni, kwa sababu mambo kama hayo usipoyazungumzia wajipata umeshikwa na shida ya depression.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Kuna magonjwa mengi pia wapata kwa hizi vitu. Unajua watu kupata mimba ukiwa shuleni inamaanisha wafanya tendo la ngono bila kujiprotect, hawatumii mipira.
Mhm. Mhm. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kuna watu wako na magonjwa mengi zenye ziko sexually transmitted infections, watu wako na gonorrhea, wako na syphilis, hizo vitu zote, lakini vitu ambayo yanaweza tibiwa, lakini ukijikaza sana wapata mtu akuja darasani ananuka kabisa, ananuka kama samaki ama kitu kingine.
Mhm. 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 Mhm.
Wapata mambo ambayo wanaweza tatuliwa wakienda hospitali. Kwa hivyo ni muhimu kujiondoa kama mimi mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Kwa urahisi sana nisipopata njia ya kujieleza, ni rahisi sana watu waniweke na majukumu ya kijamii ya kwamba sasa wewe pata bibi, pata watoto, nini nini.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini bado mimi pia natafuta pesa ya kujikimu.
Mhm.
Sina namna ya kukimu mtu mwingine na watoto wengine. Kwa hivyo lazima pia nijipange kidogo ndio hapo mbele nikae vizuri, nijikimu na nikimu jamii yangu.
Mhm. Aha. Ukae vizuri. So swali langu lilikuwa ni kwa nini ukajiweka katika mstari wa mbele kwenye swala la uongozi, swala la kupigania haki za watu wanyonge, sababu ni kama kupigania haki za watu wanyonge, sio na huo unyonge kuwa mimi naweka kwenye mabano, kwa sababu sio mnyonge, lakini ni mtu ambaye anaogopa labda kujieleza.
Ya, ni kweli.
Labda kwa nini, kwa sababu gani ukachukua mstari wa mbele na sio kunyamaza tu ukasema bora bora uhai?
Ni kwa sababu ya mila na desturi. Wazee wetu pale nyumbani hawawezi ongelea mambo kama haya.
Aha. Mhm.
Unajua mimi nilipokuwa kitu ambayo ilinisaidia sana ni kwamba nilipokuwa mdogo, mamangu tulikuwa tunamuita natural contraceptive.
Kabisa. Mhm. Aha.
Mimi akiniona na wanawake wote nimesimama naye barabarani, anapiga nduru.
Mhm.
Alikuwa ananiaibisha kabisa. Anapiga nduru, "BIDIAN, nakuona, nakuona." Na wanawake ushaanza kusimama nao barabarani.
Ehe.
Ndio inaniaibisha, lakini namuelewa siku hizi ni kwamba alishindwa njia ya kukaa chini na mimi kuniongelesha, ukifanya hivi na hivi utapa huyu mimba, itakuwa hapa na shida, lazima kuna magonjwa, ujilinde hivi.
Ehe. Mhm. Mhm. Inakuwa sio sawa. Mhm. Kabisa. Mhm.
Sasa kwa sababu mila na desturi zetu zimewafinya watu, hawawezi kuzungumzia mambo haya, nikaona nami nijitose tu ulingoni. Na itabidi mimi mwenyewe nimesimamia vijana wenzangu tuanze kuzungumza.
Kabisa.
Ndio mtu mmoja akizungumzia masuala kama haya yanakuwa masuala ya kawaida, watu wanaweza ongelea.
Mhm. Mhm. Let's talk about Respect kama vuguvugu ambalo sasa mnashughulika nayo, inasimamia masuala mengi sana ambayo tutarudia baadaye kuyataja moja baada ya nyingine. How did you come up with that foundation ama kitu kama hicho?
Yeah, so Respect Reproductive and Sexual Program for Kenyan Teenagers is run by young people kwa universities.
Kabisa.
Tuko katika universities 10 zote Kenya.
Mhm.
Kenyatta University, University of Nairobi, Kisii, JKUAT University, Moi University, Maseno, Uzima, yote 10 tuko nayo, hadi Meru na Egerton.
Mhm. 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 Mhm.
Na imefanyiwa in partnership na students wenye wanafanya universities zenye ziko Denmark, Copenhagen University, Aarhus University, wote wako hapo katika vuguvugu inaitwa IMCC.
Mhm. Aha. Sure.
Sasa in partnership tumeshikana kufunza wanafunzi ambao wako shule kuhusu mambo haya ya reproductive health, mambo ya watu wasipigane nyumbani, nini vitu kama hizo.
Mhm.
Na tulianzisha kama wanafunzi. Kila mtu hapo, it's a volunteer organization. Kila mtu hapo amejitolea, hakuna mtu ambaye analipwa pesa yoyote. Ningependa kulipwa, lakini kwa sasa hakuna mtu ambaye analipwa, ni kujitolea, kwa sababu mashida ambayo tumeziona huku nyumbani, tunaona tunaweza jitolea sisi naye tukuwe na nafasi ya kutatua mambo kama haya.
Kabisa. Mhm. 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 Mhm.
So tuko hapo tumeshikana pamoja, wanafunzi, vijana, hakuna mtu mwenye ako above 30, tunafanya vitu mingi.
Aha. Labda nikikukata kidogo, kuna leo umenikumbusha wakati napitia kwenye maswala ya mitandao leo, nikaona sehemu imeandikwa "It's not just about earning, but sometimes it's good to go back and solve the problems in your community."
your county, your country and everything. Kwa hivyo ndio jambo ambalo unalifanya haswa.
Asante. Haswa haswa. Wajua wasema kwa ukijiona wewe mwenyewe wataka kwenda mbali, ndio utapata pesa mingi, lakini utakuwa na watu wengi nyumbani ambao wanakutegemea.
Aha.
Kwa hivyo pesa yote unapata ikikuwa laki ngapi, utakuwa unagawiwa kwa watu wengi sana, utabakiwa bila chochote.
Kabisa.
Lakini ukisaidia wengine, wewe pia wapatia tu pesa kidogo, mahitaji ya watu yanakuwa kidogo, watu wengi wanaweza kuwa wanasaidia jamii isipokuwa wewe.
So twende kwa highlights ya vitu vitatu muhimu ambavyo mnashughulikia kama Respect ama wana Respect.
Yes.
Kitu cha kwanza ni kipi?
Teenage pregnancy, mambo ya watoto wadogo kupatapata mimba.
Teenage pregnancy. Labda swala la teenage pregnancy katika studies zenyu, kwa sababu sasa hiyo ndio sekta yenu, ni kitu gani mmeona kinaletwa, what's the cause haswa ya teenage pregnancy?
Teenage pregnancy.
Progress inakuwa vipi? Je, inapungua ama inaongezeka? Kwa sababu msimu wa corona tuliona wasichana wengi sana waliacha shule. Na je, mmepata solution ya swala hilo?
Well, teenage pregnancy ni jambo ni swala nyeti bado, kwa sababu Kenya juzi wa Ministry of Health walitoa ripoti fulani wakasema katika dunia nzima kuna nchi 190 na katika hiyo nchi zote Kenya iko nafasi ya tatu kwa kesi za teenage pregnancy dunia mzima. Kwa hivyo kwa hiyo shida yote Kenya bado tuna shida ya teenage pregnancy, na jambo ambalo linaleta hili shida ni pia ufukara. Poverty is a very big part of it, na ignorance. Wapata watoto wengi kwa shule ambazo tunazienda kule Murang'a, kule Kajiado, huko nyumbani pia tuko pale Eldoret, tuko pale, tuko Nandi pale, huko kote. Kwa watu wengi wenye wanajielewa wanataka mengi kujihusu, lakini watoto wengi wenye wako pale wanataka kukua wazazi. Like wanaona si kutaka kutaka, lakini hawajui tofauti ya maisha mbadala, hawajui kuna uwezekano akuwe kitu ingine. Tunaenda Kajiado yenye kila mtu anataka kuwa mchungaji, akuwe na ng'ombe nyingi nini nini.
Kweli.
Tunawaleta Nairobi, wanaona buildings na kila kitu, wanasema ah, kumbe kunaweza kuwa na maisha mbadala yenye si kushinda yenye nilikuwa nayo. Na kwa sababu ya huo, na hakuna mazungumzo, unajua mazungumzo ya kirika, kwa sababu sasa wazee hawawezi ongelelea mambo haya, walimu wenyewe waaibika kuongelea mambo haya, wanataka upite mtihani. Watoto hawa wanashiriki katika vitendo ambazo za ngono, lakini hakuna mtu ambaye anawaongelesha ili wakuwa wanajua ni nini wanafanya and what is at stake. So watoto wengi wanapata mimba, watoto wengi wanapata mimba kwa sababu hawana kila kitu ambayo wanahitaji. Kuna cases zenye ni adverse, yenye kuna situations mahali tunaenda tunapata watu wasichana hawezi pata sanitary towels, pads. Unapata mtu anamnunulia vitu lakini in return analala naye, return the favor, na sasa inakuwa shida kwa wanadada.
Kuna kuwa na return the favor. Aha. Sasa umesema hasa bado swala nyeti, lakini suluhu.
Suluhu ipo. Suluhu ni kwamba haya mazungumzo lazima watu waongelelee, kwa sababu hawa vijana wana mashida lakini hawana mtu wa kuongelelea kwa usafi, kwa sababu hii mambo ya kirika, hawezi ongea na mtu ambayo ako juu yako kwa masuala kama hayo, na hao ndo wako na pesa za kutatua hizi yaleta, inakuwa doda sugu katika mazungumzo haya.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo tunajaribu kuleta nafasi ambayo wazazi, watoto, vijana, walimu wanaweza kaa chini wazungumze kuhusu mashida ambayo wanapitia na pamoja wapate solution ya kitu ambayo itawasatua. Wapata wasichana wanaweza sema kuna shida na pads, kama kuna nafasi ya PTA ama NGO fulani idonate sanitary towels kwa hizo mashule, hawa wasichana hawatakuwa na hiyo return the favor na watu wengine.
Aha.
Tukikuwa na nafasi watu wakajua mambo za STI watakuwa pale. Mashule hizi wakipata nafasi zenye wajai kuja Nairobi, wawekwe kwa basi, walete town, waone university, waone nini, waone magorofa, waone watu, wakuje station hapa wakuone we mwenyewe wafanya kazi.
Waone maorofa, waone watu. Asante sana.
Alafu baadaye hao pia watataka maisha tofauti kuliko na ile ambao walikuwa wanatarajia, kwa sababu wameona kuna maisha mbadala.
Kabisa.
Na hilo tu ndio kitu watu wanahitaji. Watu wengi hawajai kuja.
Asante sana ndugu yangu Double O aka Otieno Okoth.
Asante sana.
Tuzungumzie swala nyeti la pili ambalo mnashughulikia kama wana Respect ni kitu gani?
Ni gender based violence, watu kupigana kwa sababu ya mambo ya jinsia, hata kwenye ndoa, mtu na boyfriend.
Kwenye ndoa. Aha.
Na haya sana iko pale university. Wapata mtu ako na boyfriend, ako na girlfriend. Juzi mliona Kenyatta University miaka iliyopita, msichana fulani anapatwa, alidungwa kisu akakufa na boyfriend yake. Unapata watu, mtu umekuwa boyfriend girlfriend, umeanza kupigana, wamebadilishana hapo, ni madrums, unapigana kabisa, haisaidii popote. Sasa hiyo ni shida kubwa sana ambayo iko, na jambo ambalo limetushtua ni kwamba watoto wadogo wanaona wazazi wao wakipigana na wanaiona ni kama jambo la kawaida. Wazazi hawana aibu, wazazi wengine hawana aibu kukorofishiana na kupigana mbele ya watoto wenzao.
So watoto wengine hawaoni ni shida lolote kufanya kitu kama hilo. Waona mtu unaona ni kitu cha kawaida kwa kutoka kwao, na jambo kama hilo halifai kufanyika kwa sababu hawezi kuja uanze kupiga mtoto mwingine, na binadamu ni binadamu, asipotaka kitu yenye unataka uachana na yeye.
Kitu cha kawaida.
Juu wewe pia huwezi taka kupigwa na kulazimishwa kufanya kitu chochote.
Kweli.
Kwa hivyo kila mtu ametoka kwao akakuja Nairobi, akaenda maybe Eldoret ama ako Kisumu katika university, you can get into a relationship, lakini mbona nyinyi mwanze kupigana? Si kundi la wrestling. So tunajaribu kuleta mambo ya mjadala kwa sababu shida ambayo tuko nayo ni tumegundua watu wengi, hata vijana ambao hawako necessary kwa relationship, wako na shida ya kuzungumza kwa upana, kuzungumza kwa uwazi, kujiongea.
Kujiongea.
Wako na shida hilo, kwa sababu sasa tunajaribu kuwapatia tools ambazo wanaweza tumia kuongea na kuzungumza. Mtu akifanya hii ilifanya ukasikiaje? Unaona ni nini anaweza badilisha ndio muelewane. Na ni lazima huyu mtu afanye hivi kwa sababu huweza pata wakorofishiana na mtu na mnakorofishiana kazini kila mahali, lakini shida yake ni kwamba uliacha soksi chini ya meza, amekasirika, lakini hiyo hawezi kuambia. Sasa mnapigana kila mahali. Ni jambo ndogo tu, ukiambiwa unaweza toa alafu kukuwe na amani.
Kule pwani tunakotoka unasema unafaa kukuaga na muda wa kufunguka. Kufungua roho. Unafungua roho wakati wowote, wakati unaona kitu kidogo kimetendeka, baada ya kusubiri kitu kiwe kikubwa. Sio ndo unamaanisha, si ndio?
Ile ndo namaanisha lazima ufungue roho. Asante sana.
Aha, twende kwa jambo la tatu.
Jambo la tatu naye ni kawaida tu ni ukimwi na magonjwa ambayo yanaletwa kwa kushiriki ngono bila kujilinda. Sasa hiyo bado iko hapo, na tumegundua kwamba kuna kesi za ukimwi bado yaendelea kupanda nchini Kenya, na shida kubwa ambayo tuko nayo ni kwamba ni vijana kutoka miaka ya 10 na 19 ndio wengi wao wanapata hili ugonjwa la ukimwi. Hii kwa mwaka wanasema ni kama watu 70,000 wanapata ukimwi nchini Kenya. Na ni shida kwa sababu kitambo watu walikuwa wanaogopa ukimwi, lakini siku hizi wapata shuleni wasichana wanahofia kupata mimba na corona, lakini hawahofii kupata ukimwi.
Na corona.
Na kuna tatizo bado hapo kwa sababu bado hatuna ukimwi yenyewe, bado haina dawa ya kuitibu.
Kabisa.
So mazungumzo haya lazima tuendelee kuongea katika university, watu wajue kutumia mipira, kwa sababu watu wengi kwanza vijana wanataka kununua mipira lakini hawataki kuonwa wakinunua mipira.
Kabisa.
Wasichana wanaogopa kuitisha.
Wanaogopa kuitisha.
Wafika wanasema nipatie, nipatie. Inakuwa shida kubwa. Na wasichana pia wako pale wanaulizia mipira saa zingine, na vijana wasipoleta mipira wanashindwa kukataa kushiriki katika ngono.
Kabisa.
Kwa hivyo pia inafaa kuwa kitu kawaida kwamba hao pia wanaweza pata mipira.
Kabisa.
Kuna mipira ya wanawake pia.
Kweli.
So tunajaribu kuwafundisha wanaweza pata yao, wanaweza ongelesha na hawa watu wakuwe na uwazi, wajiongee na hao ingawa waambie ni muhimu kwangu tufanye hii na hii. Na kama ni lazima nyinyi mshiriki shirika la ngono, lazima basi muende mpimwe basi.
Kabisa.
Mwaweza amua muenda kupimwa baada ya kila mwezi 3.
Kabisa.
Hakuna kitu ya kuogopa ya kama unajua mnapendana, ni kitu ambayo itawapatia uwazi.
Kabisa.
So jambo kama hilo ndio pia tuna campaign, tunajaribu kuongelesha watu, na kwa mashule za chekechea na primary na secondary tunaenda huko tunaongelesha watu kuhusu kitu inaitwa discrimination. Watu ambao wako na ugonjwa wa ukimwi wasikingwe, wasiwekwe kando.
Kabisa.
Wao pia wakuwe part ya community, usiwadhalalishe kwa sababu hao si kupenda kwao wako hapo.
Ilitokea.
Ilitokea na pia wanaweza ishi maisha marefu.
Kabisa.
So hilo ni jambo ambalo pia tuna deal nayo.
Na wanaishi maisha marefu hata kuliko walioko na afya.
Hata kwa sababu hao wanajua wako na ugonjwa huu sasa,
Na wamefunguka na wakajikubali.
sasa wanajaribu kujilinda, wanakula vyema, wanapenza madawa, watakuwa sawa wote.
Aha, kabisa. Labda kwa ndugu yangu Okota, sasa tuko studio na wewe na tunazungumzia masuala matatu ambayo ni muhimu zaidi. Labda kuna jambo lingine ambalo nyinyi kama wana Respect mnashughulikia ambalo tunaweza kuwa tunaliacha nje kwa bahati mbaya.
Yeah. Hili ni muhimu sana kwa sababu inaitwa menstrual hygiene management. Ni mambo ya kujilinda na kutumia haya pads katika wakati wanawake wako menstruation.
Kabisa.
Ni jambo la kusikitisha sana kwamba hili si kitu ambayo wanawake wanapitia kwa hiari, lakini serikali haitoi hizo pads katika mashule haya kwa bure. Wapata wanawake wengi, tulienda kule Kajiado tukapata wengine wanatumia udongo huyu wa samadi, huyu wa ng'ombe wanatumia. Wengine tunaenda pale Wajir tukapata watu hawawezi enda shule, wanachimba mashimo, wanakaa huko. Wengine wanaambiwa wasikuje shule kwa sababu ni wachafu. Wasichana wengi wanakatazwa kurudi shuleni kwa sababu wakati huo wanaambiwa wako wachafu, sasa hawawezi enda darasani. Sasa wakati hiyo ndio kampeni ambayo pia tunafanya, tunawafunza kuzitumia, Kuna zile ambayo ziko reusable ambayo wanaweza osha na watumie na waanike, tuwafunza kuzitumia.
Yes. That's good.
Na pia tunajaribu kuongea na serikali na washikadau wengine tuone kama wanaweza pata donations. So kuna shule zingine ambazo za kwamba saizi kuna shule ingine tuko nayo pale Murang'a tuna donate, tuko na shule ingine pale Eldoret tuna donate Wareng, tuko na shule ingine pale Kisumu tuna donate. Tumeshikana na washikadau wengine wanatusaidia, alafu tukiona tukipata na nafasi na pesa kidogo tuanunua tuweka hapo kama stock, ndio msichana yoyote asikose kwenda shule kwa sababu ya registration.
Kweli.
So hilo ni jambo muhimu sana ambayo sisi tuna deal nayo, na asante sana kwa kuhakikisha hatutaliwacha nje kwa sababu ni swala nyeti.
Yes, unajua tukisema kuzungumzia masuala nyeti ama masuala ambayo yanahusu jamii, sisi wote ni wanajamii. Uwe tajiri, maskini, uwe unaishi Marekani, unaishi Kenya, popote pale unazungumzia jamii, na jamii inatengenezwa katika community ambayo uliopo hiyo, na bado ina changamoto zake. Yes bana. Sasa ndugu yangu, labda kuna sehemu watu wanaweza kufuatilia, labda wana respect ama wewe in person wakafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, labda wakataka misaada yenyu, sababu kuna mtu kaona saizi lakini labda yuko individual. Unajua wewe unazungumzia shule, mnaenda shule sehemu fulani, mnaenda sehemu fulani, lakini labda kuna msichana pale nyumbani, kuna kijana pale nyumbani anatazama show sasa hivi yuko peke yake na hana mtu wa kumsaidia, lakini anajua ako kidogo na kijisimu cha mtandao anaweza kuzama kule akawatafuta.
Yes. So ya kwanza kwanza ni kukumbuka kwanza jina Respect haina C, iko na K. Ni Respect Reproductive and Sexual Programs for Kenyan Teenagers. Sasa ukitaka kutupata katika mtandao zote, ukiandika Respect KD, Respect na K, alafu hapo mwisho andike KD. Hiyo KD ni kwa sababu ya Kenya na Denmark. So ukiandika tu Respect KD utatupata pale Facebook, utatupata pale Instagram, pale Twitter, tuko huko kote, waweza tupata. Na pia wanaweza tupigia simu kwa na nambari 0726 000 527. 0726 000 527. Ukitupigia ukatafuta sana sana pale WhatsApp tutaweza kusaidia, kwa sababu ndio tutafanya vitu shuleni, lakini tunapaswa na washikadau ambao wametushikilia. So ukiwa na shida nyumbani, umejipata kwa kesi za gender based violence, ukitupigia tunaweza kulink na Gender Violence Recovery Center, Nairobi Women's Hospital.
Yes.
Ukitaka kupata vitu kama contraceptives nini, tuko na Liverpool VCT.
Kabisa.
Ukitaka kutestiwa tuna pale, tunaweza kushauri pia.
Kabisa.
Sasa tunaweza kusaidia ukitafuta. Asante sana.
Asante sana kutembelea ndani ya studio. Kukiwa na mambo mengine pia mengi tunaweza kualikana, labda ukatualika kama Summerland Show ama Kass TV tukakutembelea, na pia wewe unaweza kuja tena mara nyingine kukiwa na shughuli ama issue ambayo ungependa kuzungumzia na kuzungumza na watu, kwa sababu mimi napenda kuambia vijana katika issue yangu, na wanajua kabisa kuwa sio entertainment peke yake, pia ni jambo la busara wewe kuweza kuelewa mazingira ambayo unaishi, na ni jambo la busara pia kuweza kuelewa maisha ambayo unaishi na kujijua wewe mwenyewe bila ya mtu yeyote kukujulia hali. I say, mimi naitwa DJ Sweet K, popote ambapo ulipotazama show, zidi kuinteract na sisi, sema na sisi, na kama umepata jambo fulani sema na sisi pia, tunaweza kukupatia connection kutokana na Wana Respect waweze kuwa reach out watu ambao wako pale matatizoni, pia tuweze kusaidiana, kwa sababu maisha haya ni kujengana. I say, noma sana. Kwa sasa, dedication to every African lady, every African girl, every African woman, na pia kwa kijana yote ambaye anapambana pale nyumbani, tufanye kazi tuweze kuzidishana.